Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kupata rais wewe ambaye ni rais bora na mwenye kufanya mifano ambayo hatujaitarajia Wazanzibari wote ndani ya Zanzibar. Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Rais, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wewe binafsi pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, miaka mitano inayofuata mtashinda kwa kishindo kikubwa sana. Lakini niseme Mheshimiwa Rais, mimi sitaki kuzungumzia sana kwa sababu swala hili unatakiwa uzungumzie wewe. Wewe ndio mwenye humradi, wewe ndio uliotoa vibali, wewe ndio uliotupa amri sisi tufanye, wewe ndio unaoongoza nchi na mambo yote haya ni yako wewe, sisi ni wasaidizi katika taasisi hii. Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa, naomba nimshukuru waziri wangu Dr. Khalid Salum Mohamed. Kazi hizi zote unazoziona za miradi yote, yeye ndio anaofanya kazi hii kwa niaba yako, na anampongeza sana kwa kujitolea na kufanya kazi sana kwa miradi hii kukamilika kwa spidi kubwa ndani ya Zanzibar, Unguja na Pemba. Dr. Khalid oye! Lakini Mheshimiwa Rais, mimi najua kuna vitu huvipendi, na hasa inapotokezea kuwajibu hawa unakuwa upendi, lakini mimi nikuombe radhi sana kwa sababu mimi nasema siku zote, mimi nakuulizeni swala, yoyote anaotukaniwa mzee wake hapa atakubali? Yoyote anaotukaniwa kiongozi wake atakubali? Sasa na mimi Mheshimiwa Rais ni babangu mdogo, nimewasikia wiki nzima hii kuanzia Othman Masoud, Omar Said Shabani, Jussa, wanamuita rais fisadi na serikali yake fisadi. Kama ufisadi Mheshimiwa Rais ni kufungua mradi kama huu wa kimataifa, tutaendelea kuupenda ufisadi Zanzibar. Kama ufisadi kujenga Pemba Airport yenye square mita 9,700 na runway ya kilomita 2.10 yenye thamani ya bilioni 500, ufisadi huo sisi tunaupenda. Kama ufisadi kujenga bandari ya Mangapwani, ufisadi huo tunaupenda. Kama ufisadi wa kujenga barabara kilomita 1000 Pemba na Unguja na maflyover mawili na treni inayokuja na mabasi ya mwendo kasi, ufisadi huo sisi tunaupenda. Kama ufisadi kuweka nguzo Zanzibar nzima mpya na umeme na kutayarisha umeme wa sola, ufisadi huo sisi tunaupenda. Kama ufisadi kuleta meli mbili kwa ajili ya wananchi wa Pemba na Unguja za kisasa kwa kupunguza bei, ufisadi huo sisi tunaupenda. Kama ufisadi kujenga maskuli ya ghorofa ya kimataifa, ufisadi huo sisi tunaupenda. Kama ufisadi kujenga mahospitali ya ghorofa ya kisasa yenye kila kitu ndani na huduma bure na dawa bure, ufisadi huo sisi tunaupenda. Kama ufisadi kujenga matenki ya maji ya lita milioni 2, 3, 4 mpaka kwenye kisiwa cha Tumbatu na Kojani na maeneo mengine, ufisadi huo tunaupenda. Lakini mbali ya ajira zinazozalishwa na mambo mengine, ufisadi huo tunaupenda. Sasa nimwambie Omo na Omar Said Shabani na Jussa, mafisadi wa kwanza ndio wao. Na kama hawawezi kufanya kazi na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, watoke kwenye uwaziri na umakamu wa rais, watuachie wenyewe tushughulikie nchi. Hatuwezi kuwa na watu wanafiki ndani ya baraza la mawaziri la Mapinduzi, halafu tunapanga pamoja, tunaamua pamoja, halafu akitoka na mgeukia Mheshimiwa Rais. Hawa watu ni wapuuzi na ni wapumbavu kabisa. Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa, leo nataka nikupe taarifa moja. Ufisadi wa Othman Masoud umeanza kwenye chama cha ACT. Marhum Maalim Seif Sharif Hamad kabla hajafa aliachia wasia wa watu watakaorithi nafasi yake, na yeye alikuwa hayumo kwenye namba watu watatu watakaorithi nafasi ile.
Yeye mwenyewe ndio kaanza ufisadi ndani ya chama cha ACT, kawadhulumu wenzake, kaikwa yeye kwa udhulumati. Hayo ni maneno ya wenyewe wana ACT, wanasema huyu hakupendekezwa na Maalim Seif na sio aliyotakikana, kawadhulumu wenzake. Ufisadi wa kwanza kaanza yeye. Lakini la pili, kama sisi ni mafisadi, anafanya kazi vipi na mafisadi asitoke mnafiki huyu? Hebu toka leo tukuone.